Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Tuliona matangazo kuhusiana na Dogo Janja kuwepo Kilimanjaro kwa ajili ya ishu ya Serengeti, na pia tukaona Irene Uwoya. Sasa headlines zikawa zinasambaa sana, Irene Uwoya na Dogo Janja uso kwa uso Kilimanjaro. Hiyo ni moja ya posti ambayo imepata nafasi na mijadala mingi sana mtandaoni hivi karibuni. Leo niko na Dogo Janja, nimekaa naye tukiwa Moshi Kilimanjaro, nimepiga naye story mbalimbali, lakini mojawapo imebidi nimuulize kuhusu yeye na ex-wife wake Irene Uwoya, kuhusu ile trending ambayo ilitokea, ukaribu wao, wanafanya vipi kazi kupitia ubalozi huu wa Serengeti pamoja na vitu vingine. Janjaro.
Tutumii cash, tunachanja. Anaitwa Dogo Janja, Janjaro all the way kutokea Ngarenaro. Bana, Mungu mkubwa sana kaka.
Aje brother. Mungu mwema sana brother.
Tunachanja.
Vitu vya kawaida.
Uliota kupanda ndege, sasa hivi unapanda sana. Hiyo imefika mahali tunachanja, hatulipi cash.
Unajua pia kwa sisi watu kama mimi nakuwaga na matumizi mabaya. Na mimi ni mchumi kinoma. Kwa hiyo nikiwa na hela, nikiwa na siwezi kutembea na keshi, lakini hela ikiwa katika mifumo mingine ni ngumu pia kutoka, lakini ikitoka najua pia imetoka kiasi gani.
Mfano kutoka kwako, maana mimi najua bata lipo sana, umepata unakula sana. Inaishaga shilingi ngapi usiku mmoja?
Hamna. Kikubwa watu wa enjoy, kikubwa myumbo, watu wanywe kistaarabu basi. Lakini sisi ni watu tu ambao tumeamua kuwa na furaha. Ndio maana mtu anaweza kaona watu wanakula bata, lakini kumbe tu sometimes shida zetu pia zinatupenda, unajua?
Ulishawahi kujutia kuna kiasi ulikitumia ukasema dai hela nimetumia usiku mmoja?
Hamna, huwa inatokea, lakini pale mwanadamu unapoamua kuifungua nafsi yako na kuenjoy, na nadhani hamna maisha ya kesho, maisha ni leo.
Na
Kikubwa tu kama unatumia, umepata milioni, ukitumia laki sio mbaya, lakini sio upate milioni utumie 900,000.
wewe uko hivyo.
Ni mchumi.
Lakini bata lako linaonekana kubwa sana Dogo Janja.
Inaweza ikawa inaonekana hivyo kwa sababu sometimes labda tunakuwa tuko wengi, lakini hata ukiona mara nyingi ni familia, ni ndugu, marafiki. Yaani huwezi nikutana na watu wengine wengine. Ndio maana hata watu wangu utakutana nao kila siku ni hao hao.
Maana juzi tulikuwa birthday ya mwanamke wako na ikaonekana mko kwenye yachi. Watu wanajua yachi sio bei rahisi. Yaani chini chini sana, sio chini ya dola 1000.
Yeah. Hizo vitu vya yachi vya nini ni kawaida, kawaida. Yaani unapopata nafasi alafu unaona kama sisi mtu anaweza kutucount kama wala bata au watu wana enjoy, lakini ukiangalia si kwa mwaka tuna enjoy kwa msimu pia. Kwa birthday, yani matukio muhimu birthday, nini wewe tu kutukuta tu hivi.
Tunajua kuna zawadi za siri. Ni zawadi gani kubwa ulimpatia na akafurahi?
Ukitoa upendo, alienjoy sana birthday yake, alikuwa na surprises nyingi sana.
Kile cha thamani cha kuonekana ni nini?
Maana yake ujue bana, pia sometimes kuna sehemu pia hela haifanyi kazi. Nadhani naweza nikawa nimefanya vitu vya matumizi, lakini kuna ile chemistry ambayo iko huwezi hata kucount vitu kwa sababu unavifanya vitu kwa mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa kuhakikisha mnapeana furaha kadri mnavyoweza.
Wewe ni balozi wa Serengeti ndio maana uko hapa.
Yeah.
Kuwepo
Na tunaua kesho performance yetu.
Wewe kuwepo hapa kwa Moshi sio issue, ni mkaskazini. Ila baada ya kuonekana Dogo Janja yuko Moshi na Serengeti na Irene Uwoya yuko Moshi, ime make noise sana, wakapiga Dogo Janja na Irene Uwoya uso kwa uso, ili watafakarisha, ilileta mijadiliano ndani ya penzi lenu wewe na mwanamke wako.
No, haiwezi kuleta kwa sababu unajua kwanza kwenye kazi huwa kuna mipaka. Unaelewa? Kama mmekutana kwenye kazi, ni kazi, hamna shida kwa sababu hamna kitu kingine. Unaelewa? Na huwezi kumind mtu akipata riski kwa sababu niko kwenye Serengeti muda. Siwezi kumind kwa sababu yeye kaja. Masuala ya riski. Watu wana bills nyingi za kulipa, hata mimi na bills nyingi za kulipa. Mimi ni ule mtu ambaye naamini tunaweza kuwa washindi wote. So kwangu mimi haijaniletea changamoto.
Natoka mmepewa balozi pamoja ama kufanya kazi hii ya Serengeti pamoja, mmeshakutana na ex wako, mmeongea chochote?
No, lakini tushakutana kwenye ofisi. Yeah, Tushakutana ofisini. Ni mtu poa, yani sio kwamba ni mtu ambaye hivi na mambanga naye, a a. Ashinde mechi zake, mimi nashinda mechi zangu kibingwa kabisa. Watu wazima bwana.
Ikitokea mmepewa project ya pamoja mfanye, itawezekana?
Si ni kazi? Kazi tunafanya. Mimi kwenye kazi sina mpaka. Yani ilipo hela nitakuwepo.
Mama vipi ya mind alione, ah wewe bana msilete mazoea, huyo tayari ashakuwa ex.
Kwanza ujue mimi na bonge la pisi, yani ni Mnyamwezi hana kwere kabisa yani. Unajua? Yani hana kwere na mimi, na ni mtu ambaye tunaongea lugha moja. Ni mchizi wangu yani ukitoa mapenzi. Kwa hiyo haina uzito wote yani.
Kitendo cha yeye kuwepo hapa ni kusapoti tu ama kuhakikisha kwamba Uwoya hakusogelei?
No, mara nyingi ukinikuta hata maisha yangu ya kawaida lazima unikute naye. Kwa hiyo mimi nipo naye muda mwingi, sio tu kwa hapa kwa sababu ya hiyo, wala hata mimi hata sikuwa nawaza hivyo, hata kama watu wangewaza hivyo, lakini
Sawa, hili ni la kizushi. Ungeambiwa, ungetajiwa maex wako watatu kwenye hili dili la Serengeti ukiacha Uwoya, nani mwingine ulikuwa unamuona anafiti hapa?
sijawahi kuwa na ex ambaye anaweza kufiti, kwa sababu wengi hawakuwa watu wa entertainment, hawakuwa watu wa sanaa. Lakini kwa sababu ni mwanasanaa mwenzangu, njia yetu ya kupata riziki ni moja, kwa hiyo anastahili.
Kesho huko hapa una perform, si ndio? Utapanda jukwani, utamuita Uwoya ama ukipewa chance watu wakitaka umuite Uwoya utamuita?
Performance yangu kama itamhitaji itakuwa ina arrangement, kwa sababu kila kitu kiko arranged tayari. Kwa hiyo mimi performance yangu kila kitu ambacho nakifanya nakijua. Kwa hiyo ni watu hao wasogee, wa enjoy muziki mzuri wa Janjaro. Mengine tutajua inshallah.
Nimekubali mwanangu, kikubwa sana.
Sana.